Mbaya, wengine wanateleza na wanaanguka ndani na wanajipata kufa maji. Bwana asifiwe. Suluhisho lile ambalo tunaweza tukawa nalo ni iwapo tunaweza tukachukuana jinsi ambavyo tulivyo na jinsi ambavyo huwa tunaungamanika pamoja, twende mpaka mahali ambapo nilipata daraja na twende tukatengeneze lile daraja. Tukiisha litengeneza, wale wapita njia katika lile daraja watakuwa wanapita salama, nasi ibada zetu za mazishi, ibada zetu za matanga zitakuwa zimefika ukingoni. Praise God, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ile wakachukuana na wakaenenda, and they fixed that bridge. Na after fixing the bridge, hawakuweza kuwa na matanga tena wa watu ambao walikuwa wanawapata chini kule ambapo wanaishi, watu ambao hawaeleweki, sio wa familia zile, sio wa miji ile, lakini walikuwa wanagharimikia gharama ambazo hawakuhitajika na wakapata kuzigharimikia. Kwa hivyo wakachukubali, wakaenenda hasara, wakaenenda wakatengeneza daraja, wakakubali wakatengeneza muda wao waende watengeneze daraja, wakakubali wakatoa mali zao waende watengeneze ile daraja. Praise the name of the living God. Na wakati walipomaliza na kutengeneza lile daraja, hali ya maafa yaliyokuwa yanaonekana, hali ya dhiki, hali ya vifo na maombolezo yakafika na mwisho. Bwana asifiwe. Mchana wa siku ya leo, ni mambo mangapi yamefanyika? Ni matendo yapi yameonekana? Na tunakaa katika kutosheleka, tunakaa katika kunyamaza, tunakaa katika kukimya, tunangojea tu mpaka litakapotendeka. Nilipokuwa nikiwaza na nikiwazua na nikitafakari habari ya mambo yanayotendeka, especially katika taifa letu and specifically katika ulimwengu wa vijana, hakika moyo wangu ukawa na kuomboleza, ukawa na kuwaza na kuwazua na kuangalia what can we do. Praise the name of the living God, because there is a bridge somewhere ambayo imevunjika. Haleluya! Na ndiposa wapendwa wa Bwana, tunapoenda katika runinga zetu tunaona ya kwamba vijana 50, 20, 30 wameshikwa katika nyumba moja. Ukiulizwa wanafanya nini, eti walikuwa wakinywa mvinyo, walikuwa na vyombo vya kufanya matendo ya kipenzi na mienendo mingine yote na misokoto ya bangi. Bwana asifiwe. Nikauliza, je, daraja hili lilianguka lini na hatujaweza kulishughulikia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikaangalia nikaona ya kwamba ni kila wakati nimesikia serikali ikitangaza ya kwamba this is the statistics ya vijana ambao especially wasichana ambao katika msimu huu ambao hawajakuwa shuleni, wasichana ambao wamechukua mimba nje ya ndoa, wasichana wa miaka 13, miaka 15, miaka ambayo ni chini ya kiwango kile tunachosema ni cha watu wazima. Bwana asifiwe. Basi maana yake ni kusema nini? Kuna daraja ambalo limevunjika, lazima liangaliwe na ni lazima lishughulikiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Hivyo mchana wa leo ninataka tu Mungu atujalie tuweze kuwaza, tuweze kuwazua, tuweze kutafakari, how can we build, how can we fix the bridge ambayo imeanguka. Nilipokuwa nikiangalia na kutafakari habari ya daraja hili, nikaona sehemu ya kwanza ina wazazi. Haleluya. Nayo sehemu ya pili ina watoto wetu. Na kwa sababu ile kunayo hali ya kujiuliza mambo mengine, wapendwa wa Bwana, this is not a laughing matter. Ni jambo ambalo unajiuliza kama katika kipindi hiki hivi ndivyo vizazi tulivyo navyo, baada ya miaka ingine 50, baada ya miaka mingine ingine around 100 years to come, ni kizazi kipi tutakachokuwa nacho? Praise the name of the living God. And we are in a position to do something. We are not doing the right thing. Praise the name of the living God. We are not talking. We are just relaxing and waiting the generation to finish. Tunanyamaza tu tukingojea na tuone kizazi kikiangamia na tuone kizazi kikipotoka. Kwa sababu gani? Ukiwa mzazi hauko na ule ujasiri wa kumwambia Toshana. You are not standing at your gap. Praise the name of the living God. Hallelujah. And therefore today, dear brethren, we have to rise up. Wacha wapotee tukiwaambia hivi sio kweli. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie this is not the way to go. Mwambie hii sio masaa ya kuingia katika nyumba hii. Kwa sababu gani? Wacha umwambie apotee ukijua ya kwamba ulimwambia. Hallelujah. Biblia inasema in the book of Proverbs chapter number 22 and verse number 6. Walee watoto wako kwa njia ambayo inayowapasa, ni kwa sababu hata wakiwa watu wazima hawataweza kupotea. Bwana asifiwe. Amen. Praise the name of the living God. Lakini today hatuwalei hivyo, tunawapembeleza, tunawanyonyesha, tunawaambia kwamba ni sawasawa, you are my daughter, ni sawasawa, you are my son, you can do whatever you want to do. Let me tell you today with my open eyes, hallelujah, ya kwamba you are going to cry, you are going to cry, you are going to cry. Praise the name of the living God. Why? Why should we just be quiet? Wakati ambapo tunaona kizazi ni kupotea kinapotea. Kwani hawa watoto unaokataa kuwalea na njia inayofaa, wanapopotea, kizazi kitakachofuata nani atakuwa amepotea kama si wewe na mimi? Bwana asifiwe. Kile ambacho tunapanda leo ndicho tutakachokivuna siku ya kesho. Are you getting me? Praise the name of the living God. Ile kitu tutapalilia leo, siku zetu za mavuno haziko mbali, tutavuna. Iwe ni machozi tutavuna, basi tutalia machozi. Iwe ni furaha, itakuwa ni furaha, na utashangilia, na watu wa mataifa watakuja washiriki pamoja nawe. Are you listening to me? Praise the name of the living God. And therefore, dear brethren, wakati tunapoangalia tunaona watoto wetu wanachukua mimba wakiwa watoto wa wasichana wa miaka 12, miaka 15, miaka 13. Where are we heading? Praise the name of the living God. Ni nini hicho kinachozaliwa? Bwana Yesu asifiwe. Usiniulize kwani mchungaji hujui ni mtoto. Ndiyo ni mtoto, lakini mtoto amezaliwa na mtoto, nani atafundisha mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi mpendwa wa Bwana, ni jukumu lako na ni jukumu langu na ni majukumu yetu that we have to speak as it is. Hello. Bwana asifiwe. Hallelujah. You better speak to that girl. You better speak to that boy. Heri akudharau na apige malinda na atoke aende, lakini ujue kwamba nilimlea kwa ile njia iliyonipaswa nimlee. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Eli alipokataa kuambia watoto wake kile kinachowangojea baadaye, Bwana asifiwe, wote walienda kaburini, yeye na watoto wake na hata mwanamke mmoja wa Finehasi. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu alikataa kusimama katika nafasi, akaona ya kwamba sasa nitaambia watoto wangu nini na nitawafanya namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka tuingie kwenye maandiko ili tukajifunze na tukaone ya kwamba wakati na muda tumekosa kusikiliza, wakati na muda tumeenenda kwa hekima yetu na kwa maarifa yetu, kile kitakachozaliwa na kile kitakachofanyika ama kitakachotendeka. Praise the name of the living God. Hallelujah. Twende nawe in the book of Exodus chapter number 32 and verse number 1. 32 and verse number 1. Katika kitabu cha Kutoka tusome aya yake ya 32 na tutateremka mpaka mstari wake wa 9 na Bwana wetu atatusaidia. Wacha tukasome. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyopata. Mstari wa namba 2, Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na bibi zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Mstari wa 4, Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa matasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuinyunyiza. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wakacheza, na Bwana alibariki neno lake. Praise the name of the living God. Wacha tufike mstari wa 6, kisha tuendelee mstari wa 7. Biblia hapa inaonyesha kwamba watu ambao kuna mambo ambayo iliwakosa, na baada ya kuikosa basi wakaonekana katika kuyumbayumba. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Biblia inasema Musa ameacha wana wa Israeli, amewatoa nchi ya Misri, amewapitisha katika jangwa, amewapitisha katika mambo mazito na magumu, lakini imefika mahala ilikuwa ni kawaida, ilikuwa ni desturi ya Musa kuondoka na kwenda kando katika milima na kutafuta uso wa Bwana. Haleluya! Na Musa akaenenda kama jinsi ilivyokuwa desturi yake ama kawaida yake, lakini wakati na muda walipoondoka na wakakaa wakangojea na Musa arejee, akuja waletee habari na waletee ujumbe jinsi ambavyo Mungu amesema. Wakaona Musa amekawia. Ndani yao wapendwa wa Mungu wakakosa the spirit of patience, ile roho ya kungojea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho ya kungojea ilipotoka ndani yao, Biblia inasema ya kwamba wakamwendea Haruni, wakamwambia Haruni, mtumishi wa Mungu Musa na ameonekana amekawia, hatujui ni jambo gani lililoonekana kumpata. Bwana asifiwe. Na walipoangalia hivyo, wakamwambia, tungelitaka ukatutengenezee miungu ambayo tunaweza tukaiabudu. Let me teach you something today. Praise the name of the living God. Katika eneo ya hao watu, they had that desire, walikuwa na ile tamanio ya kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na matamanio ya kuishi katika hali ya kumuinamia, hali ya kumshujudia Mungu. Praise the name of the living God. Lakini andiko linaonyesha ya kwamba ndani yao kukawa na roho ambayo ya kutokuwa na subira, ya kutokungojea. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo shida na tatizo na mahangaiko ambayo ameyapata katika ulimwengu wa familia, katika ulimwengu wa vijana, katika ulimwengu wa wazee, katika ulimwengu wa mama, katika ulimwengu wote, katika serikali kuna kosa kueleweka ni kitu gani tunahitajika tukafanye ili tukaweza kulenga shabaha mahali tunahitajika tukalenge. Amen. Wakamwambia Haruni, wakamwambia tunataka ukatutengenezee miungu ambayo tutakayoabudu. Maana yake ni kusema ndani ya mioyo yao kulikuwa na tamanio ya kumwabudu Mungu, lakini wakakosa roho wa kungojea. Kile ambacho kinaangamiza vijana mchana wa siku ya leo, mahali ninaponena ya kwamba kuna daraja ambayo imepomoka, ni kwa sababu wanatamani mambo ambayo inahitaji na inawapaswa kuwa na kusubiri na kuwa na kungojea. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa sababu kuna Haruni ambaye amesimama katikati. Haruni ni pesa, yule ambaye anaona ya kwamba ninaweza nikachukua wana hawa niwapeleke kwenye nyumba moja, niwanunulie kileo. Praise the name of the living God. Wakunywe madawa za kulevya, kisha baadaye ile roho ambayo ni neno na ndugu Macharia ikasema ya kwamba Sodoma na Gomora kulikuwa kumefika kiwango taifa letu limefika. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. They are desiring to become what God intended them to be. Lakini ile roho ya kuto kungojea, ile roho ya kuto kusubiri. Kwa nini leo kunaonekana watoto ambao hawana baba, watoto ambao hawana wazazi? Tunazidi kuongezea wanawake ambao wanaitwa tu ya kwamba we are single mothers. Praise the name of the living God. Na yule ambaye anaitwa single mother ako na miaka 18, aya Onekana hana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia hapa inatuambia ya kwamba wakaambiana ya kwamba hapana, hatujui kile kilichopata na mtumishi wa Mungu. Praise the name of the living God. Wacha niseme hivi mchana wa siku ya leo, nikwambie kile kitakachokupotosha ni wakati ambapo utakosa kungojea na kuenenda na ile hali ambayo ulishauriwa ukaiendee. Neno lilikuwa ni moja, lilikuwa wangojee Musa atoke katika mlima